Kuna watu kwa asili yao wana moyo wa ukarimu, lakini wanapita kwenye mambo magumu sana. Unahitaji kukutana na Yesu. Moyo wa ukarimu peke yake ama asili ya upendo peke yake haikusaidii. Haikusaidii. Unamhitaji mchanganya na Yesu Kristo ili akuinue kutoka hapo, akubusti kutoka hapo ulipo. Ndio maana Petro akampa Yesu Kristo chombo, akahubiri Injili na watu wakaokoka. Petro hakusikiliza hiyo Injili, yeye alikuwa anasafisha nyavu zake pembeni. Anasema huyu bwana ameniomba natangaza dini yake, wacha atangaze. Na baada ya kumaliza, Yesu naye anamuonyesha wema wake. Kwa kuwa wewe umekuwa mwema, ngoja na mimi nikuonyeshe wema wa Mungu. Uone upendo wa Mungu ulivyo mkubwa, una upana, una marefu, una kina. Akamwambia, Bwana nashukuru kwa chombo chako, lakini nataka nikwambie hivi, mlipata samaki? Akasema tumefanya kazi usiku hatukupata kitu chochote. Akamwambia basi kama mkupata chochote, nataka kurudisha fadhili. Ujue mimi ni nani, hata kama unaniomba nini mwanadamu, lakini ujue mimi ni nani. Sasa nakuomba jitie moyo. Jitie moyo, piga moyo konde. Najua usiku kucha umefanya kazi ya kuchosha, piga moyo konde. Jaribu tena. Tupieni nyavu zenu pale. Petro akasemaje? Tumefanya kazi usiku kucha tusipate kitu, lakini safari hii tu piga moyo konde. Akasema sawa. Ili ajue amesema sawa, akasema kwa neno lako tarusha nyavu. Kwa mengine anambia na wewe ubaki hapo hapo, nione neno lako kama linatimia. Naomba upige moyo konde, neno la Mungu leo litatimia kwako. Petro akaingia akapiga makasia pa pa pa. Wapi bwana mkubwa? Asema tupia kuanzia hapo, tupia nyavu. Katupa hwa. Akamwambia nimezisafisha nyavu sasa hivi. Maana yake ukitupa kwenye maji nazichafua tena. Piga moyo konde. Unajua nimeenda kuombewa mahali kwingi, nina uvimbe na ndugu yangu ako hospitali, hata hela ya kumlipia sina. Piga moyo konde, kwa mwaminifu tu. Watumishi wengi wameenda kuniombea lakini bado. Ambia piga moyo konde. Asante kwa sababu watumishi wamekuombea hujafa, ndio maana bado naishi. Nataka nikwambie piga moyo konde. Aliyekufa na kufufuka atajifunua mahali hapa, na wote wenye mwili watajua yeye yu hai, yeye yu hai. Petro akachoka kupiga mlusi, akapanda juu ya boti lake, akamwambia Kristo Masia, neno lako tayari, samaki wengi. Yesu alichomwambia akaambia, tulia mwanangu, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa nguvu kama tai. Leo ni siku yako ya kupaa juu kama tai. Sema amina. Usibabaishwe na watu waliokuumiza moyo miaka mingi. Usibabaishwe na watu waliotangulia kwenye mafanikio yao. Waambie Mungu awabariki. Lakini ya kwako yanakuja. Ya kwako ni kuanzia from now. Unapofunguliwa wewe, familia yako inafunguliwa. Njia zako zinafunguliwa.